Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibu tena na asante kuendelea kuwa pamoja na sisi kokote kule ambako mnakuwa mko mnatusikiliza na mnakuwa mko mnatutizama. Wabunge na watu wengine wameweza kuitikia wito wa kwanza kuwachangia wazalendo na kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwenye uwanja wa vita huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako moto umepamba kuamkia hii tarehe 22. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wameweza kuwatwanga na kuwakunguta pia waasi wa M23 na huku kuchukua maeneo ambako walikuwa wanajaribu kuja kuyakamata kama vile Mambasa, ambako kulikuwa kuna moto kweli kweli ulikuwa unazidi kuwaka huko. So hilo ndio tutakwenda kuligusagusia tu mchana huu wa leo wa saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 7 Afrika ya Mashariki. Na hii ni Baraka1 TV. Ili kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow pia, usisahau Instagram, na utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Opération Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Nafikiri huko unatizama jinsi watu wako wanachangia kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wapiganaji wetu kwa uwanja wa vita. Hivi ndio moja kati ya kazi ambazo Baraka1 TV kunazifanya. Na nafikiri hii hatua itakuwa ni hatua nzuri na hatua muhimu pia kwa watu wengine, ili tuendeleze hizi harakati kote ambako kuko uwanja wa vita ambako kuna machafuzi, so tunakuwa tuko tunaingia pale juu ya kwenda kuintervene. Nafikiri ni jambo la maana sana hilo. Baada ya waasi wa M23 kuchukua maeneo ya Alimbongo pamoja na Matembe na hivyo kujaribu kuendeleza harakati zao Mambasa na sehemu zingine, lakini mambo yamekuwa ya kuni tofauti. Mambo yamekuwa tofauti, maana walikuwa wanategemea kwamba wataenda tu hivi kisoft soft, ila wamekutanana na mambo ambayo ni tofauti kwao, na hivyo kuanza kurudi nyuma kutokana na mashambulizi ambayo yako yanatoka sasa kwa waasi, kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Ina maana uzalendo umeongezeka mara mbili, na pia FARDC na wao wameweza kucheza michezo yao mara mbili tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo. Nataka nizungumzie hizi vitu unajua ambavyo viko vinasababisha kufelishwa kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kitu gani, na hivi sasa avec hii komandema ya mupi ambayo imekuja na kuweza kuchangia kwa majeshi ya FARDC kuweza kupata morale mpya. Watu wengi wamekuwa wako na mitazamo mbalimbali kuhusiana na hii changement ya mu arme. Je, itaenda kuzaa matunda? Itaenda kusaidia watu? Je, watu watanufaika na hii? Utofauti huko mwingi, lakini tutasikiza kwanza société civile kutoka huko Beni, société civile du Congo, société civile du Congo na vice president ambaye ni Junior Mumbere Makulirai. Tutakwenda kumsikiliza wao wamepokeaje kwanza changement ya baadhi ya viongozi ndani ya jeshi, na pia tuje sasa tuzame na hili swala la wazalendo na FARDC jinsi wako wanazuia na kuwapiga M23 wasisonge mbele kuingia Lubero Centre ili waweze kupanda mpaka maeneo ya Butembo. Hebu tusikilize kwanza hii.
Mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai, niko vice president kunako coordination ya Société Civile du Congo Beni, kuhusu uteuzi mpya kupitia raisi ya République Démocratique du Congo yeye Felix Antoine Tshisekedi. Sisi kama shirika la raia tunasema kwanza aksante, lakini kuko mambo fulani fulani yenye watu wenye wanazingira raisi naomba wanamsaidia.
Kwa uteuzi mpya ya Lieutenant General Banza Mwilanya Gilles, yeye mwenyewe anakuwa leo chef d'état major general wa FARDC. Sisi kama raia, shirika ya raia Société Civile du Congo, tuko na besoin ya pratique. Kwetu ku Kifransa wanasema pratique. Atupende masemi mingi, lakini tuko na besoin tuone hii mambo iishe kwetu, kwani ikuwe mu niveau ya Grand Nord tuko naendelesha watu wanaendelea kukufa na ma violence inafanyika nyingi, ikuwe mu Grand Nord vile vile. Alors sisi kama raia tunachoka na tunapenda ya kwamba wale wenyewe wanateuiwa waone namna gani ya kufanya kazi, na kazi mingi iko njo mu niveau ya mabataillon, kuona namna gani ya kupita ku remplacer wengine wenye waisha kuwa huku kome wa chef coutumier na kuleta tena bikunji vingine vya mupya kuanja mpaka chini. Hatupendi tu ifanyikiwe mu niveau ya juu, lakini inaomba mpaka chini chini, ile ma remplacement nayo ifanikiwe. Sisi kama shirika ya raia Société Civile du Congo tunakumbuka ya kwamba maneno itaenda vizuri, na tunaita pia population kucollaborer na équipe ya mupya, na hii pamoja na Mungu atatusaidia kwamba amani na maendeleo ionekane kwetu. Namna nilisema, mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai.
Naam, asante sana, asante sana. Karibu tena tuweze kurudi wote kwa pamoja ili tuweze kusongesha hili mbele. Ukiachana na masuala ya société civile kuweza kuzungumzia kuhusiana na hii changement ya armée, pia kuna watu wengine wengi ambao waliweza kuchangia. Watu wengi walichangia pia na kutaka kujua maoni yao kutokana na hili swala, kama jinsi alivyochangia pia Bwana Mukamba, mmoja kati ya wasikilizaji na wapendelevu sana wa Baraka1 TV kutoka nchini Burundi.
Kwanza nampongeza sana rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo le Concasseur kwa kutufanzia mabadiliko kama vile tulivyokuwa tukikuwa na nia ya kusema mabadiliko ibadilishwe kwa viongozi wanaokuwa mbele kwa serikali ya kwa wanajeshi wetu, hata kwa serikali nayo naomba kubadilisha. Sasa ndugu yangu, kitu mwenye iko pale, unaona hii vita yote, vita iko napita Nord Kivu, iko vita yenye iko ya bakongomani tu. Mkongomani namuona kama ni mutu mweko bumbafu sana. Haiwezekani mutu sa vile un Rwandais, un pays comme Rwanda, ka pays sa vile kale ka Rwanda hakana kitu kukutia tuko kiti kufasi hapa mwinchi ya Kongo hapa, bakikupatia tu fasi kusema ukale hapo, uko general, uko colonel, uko major, uko député, tuseme kwa exemple, tuseme nini, ukikuwa tunakeka fasi unekala hako noko nafanya kazi kwa ustaarabu, kwa amani na hekima na busara, uko tajiri kushinda colonel general mwenye anasimamia Rwanda mzima. Sasa cha ajabu inachonisikitisha ni kuona sijue ni franga gani biko wanafikia kuongwa mpaka kusaliti inchi nzima ya Kongo. Ndugu yangu, uone kama pale tunaonekana kama tulibarikiwa ardhi, lakini tukapewa laana ya akili. Sasa nilipenda na mimi kuchangia maoni yangu hapa kungambo ya rais kwa kufanya mabadiliko. Kwanza Mungu ambariki. Mimi mngambo yangu ningiliomba rais wetu afanye hivi, abadilishe zile jeshi zote za FARDC zirudie nyuma, akamate hivi viongozi za wazalendo kama vile Generale Yakutumba, Padiri na zile majenero zote zote, Generali Nyakiliba anawatuma mbele, au ndio wakuwa viongozi wa nani wa jeshi za vita kule, Bafanye kazi ya vita, badala akisha kulonga vile haya naanza kutia wale wengine baki wenye alindaka ne balindaka na ingizio ingizio huko, nakuta mutu nakwambia ni general, wewe ushakona general wa tumbo kabambe atafanya vita gani? Tunaonaka bingine mafasi zingine unakuta general anaingia kwa mfro anafaa control, anaangalia kisi jeshi ziko zinapigana niko makali ye peke, lakini mweko na tumbo kabambe ako matangumba ndini hataweza kiko tu pale kiko naulizaka bakomi kote nini baza wapi? Hataweza kitu. Me akitia bale banajeshi bale bazee balijiingiza mujeshi kwa ajili ya susi ya nchi, abakuingia mujeshi kwa ajili ya pesa, baliingia kijeshi kutokana na kisirani ya kuona nchi yetu inataka enda bali, njo biko na susi ya nchi. Bale bengine habana susi ya nchi, bale biko tu na nia ya kupora. Kwanza bango baza bamiibi, bango bamiibi penza. Me bao bakotaki ava bakotalaki na nani na FARDC te, me bango bamonaki ande nini Rwanda alingi aya kozwa mboka na biso, nga nakoti na zamba na forme nano bapeti na nga tobanda kobeta beta bango. Unaona, ndo wakaanza kufanya kupika kapika kabo vile, leo banakuwa bazalendo. Si ozomona ndenge baza mire penza baosala mosala ya kitoko. Aba infiltré biko banajita banani ba FARDC biko banenda bana baima tena maarme nabo njo biko kula mafor de guerre yote ma ration militaire abo njo banakula nabo njo biko akimbia. Unaona pale sasa unakia kukuta bebiko na susi ya nchi, aba batoto bazalendo ba garso bazalendo wananchi banaimwa zile bitu, na japokuwa sisi raia ndo tunatosha toa mshahara zetu tunatosha tuzo tunalipa nani mavitasi vyetu inaenda inauza inafanya ile inauza maarme inauza kila kitu dotation militaire franga zetu zile tuko tunafaa vile, lakini betuko tunazipatia bananza kukimbia. Shie benye kuzitafuta njo tunona bao sala nini biso moko tokota na bafro ozomona nde tokomi banani bazalendo. Tango tokomi bazalendo tokomi na fro bakoma koima biso biloko oyo baarme bolia yango nyonso bakoma koima biso. Sikoyo balingi nini? Unajua kukuta pale mtangazaji, kwa kweli nitakwambia wazi, mungambo yangu Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ajikaze, abadirishe hii kitu. Hii sauti ningalipenda uisambaze, uilanse baisikie, arudishe kwanza bale bengine, akamate Masunzu. Tunamuyua Masunzu, tulitumika naye, alikuwa general Msidi Kivu yetu hapa, tulikuwa naye, tunayo matumikio yake, lakini Masunzu yuko pale anayua matumikio ya generale wetu Yakutumba, anayua matumikio ya generale wetu Nyakiliba, anayua matumikio ya Padiri. Bakimpatia zile maelema baunge zimuunge mkono. Kwa kweli mimi nakwambia le M23 sidhani kama tunaweza fanya 4 jours. Hii 4 jours Masunzu tunayo kama avec ye kukuwa pale atatupatia munition na shie rai shie nani bazalendo tunayo kama tukipata munition ipate tu munition mama na ngaye kupiga kitu sawa vile ile M23 iko moindre geste kutupatia tule munition ile ni moindre geste. Kamata ile FARDC yote rudie nyuma, tutakuwa na kuya itakuwa na kena kala pale kushitusha kamata. Unaona? Sasa ilikuwa naomba General Masunzu ajifunze namuna atafanya pale, na rais wetu tunamulilia sana arudishe kwanza ile vikosi ile matumbu kubwa kubwa bale juu. Ukiangalia bale ba generale mingi macheo inapita mingi, njo unaona kila mtu kuna yake commandement fulani fulani, na kila mtu kuna besoin katumbu kake kanini, ana susi ya inchi. Kia kuta biko na susi ya inchi, biko mbali, biko na liaka banitie pale. Na atapiga ile vita pale, na ile vita itaisha. Ile vita si ni vita mwa kidogo sana ile. Depuis wakati gani kabisa eske tuongee kwa kweli? Kuko wakati kabisa Rwanda ishakafanya resistance na ishafa resistance ya vita Na mkongomani wapi, siku gani na wakati gani? Hata siku moja akose changane Rwanda, Burundi, Uganda na Kenya njo inaweza kupima ku Kongo. Lakini kuna okia kuonekana mushie ba Kongole tunashindwa kufanya contrôle ya kuangalia ndeko wana munguna meme ata umeli na mboka me aza munguna kotie mene kotie liboso liboso telefone tozongisa na sima mete.
Big up sana kwa Simu Ibaguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Ramakei kutoka Afrika Kusini. So opération Saidia Mzalendo yetu iko inaendelea, na kama jinsi mnavyojua inaendelea kwa sababu tunataka tuanze kuwatembelea wazalendo kwenye uwanja wa vita, na kule tunajua shida ambazo wako wanapitia ni ukosefu wa chakula pamoja na mahitaji muhimu. Sasa tunalazimika kuweza kuwa naenda tunawapelekea chakula kama jinsi imekwisha kuanza huko kwa majeshi ya FARDC na wazalendo kupewa mahitaji muhimu. Ni jambo la maana sana, ni jambo la maana sana, wote tunatakiwa tuweze kushirikiana kwa ajili ya kuweza kumaliza hili swala. Sasa tunazama hapa kwenye uwanja wa vita. Majeshi ya wahasi waliweza kuja na kuchukua baadhi ya maeneo huku wakiendeleza propaganda zao kwenye vijiji mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivikamata, wakihamasisha raia na kuwadanganya raia, kuambia kwamba wao jinsi wamekuja hawatarudi nyuma, wanasonga mbele na wataendelea kuchukua vijiji kaza wa kaza. Katika mkutano mmoja ambako waasi hao wameufanya huko maeneo ya Nyamilima, wakiwajaribu kuhamasisha raia na kuwakusanya raia, kutaka kuwaonesha kwamba kozi yao iko noble na hivyo wanatakiwa wapate support kutoka kwa raia kwa ajili waweze kuendeleza hizi harakati. M23 wako na hizi michezo sana za kuwadanganya na kuwatumia raia katika harakati zao. Sasa unajikuta kwamba raia kama hawako makini, moja kwa moja wanajikuta wanazama katika hizi mitego na hivyo kuweza kuleta machafuzi ndani ya mashariki ya Kongo. Lakini malengo yao ya kusema wamechukua Alimbongo, wamechukua Matembe, waweze kwenda mpaka Lubero Centre kisha wapande mpaka Butembo, yameweza kuangukia chini baada ya majeshi ya FARDC pamoja na wazalendo kuweza kuweka vizingiti vikali na hivyo kuwazuia waasi hao kutokwenda mbele na kuanza kuwarudisha nyuma Mambasa ambako walikuwa wanajaribu kuvamia mara kwa mara, na hivyo majeshi yamerudisha nyuma, na ndani ya kijiji cha Alimbongo tayari kimegawanyika mara mbili. Upande mmoja wako majeshi ya serikali ambao wako wanasonga mbele wakitaka kwenda kudhibiti yale maeneo yao ambayo walikuwa nayo na yakachukuliwa na waasi hao wa M23. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nguvu na uwezo ambao FARDC wako wanauonyesha na wazalendo huko unajirudia mara mbili, tofauti na jinsi ilivyokuwa pale mwanzo. Na haya mabadiliko pia ndani ya jeshi yameweza kuchangia morali mkubwa na hivyo kufanya majeshi ya FARDC hizi siku tatu nne ambazo zimepita kuweza kuanza tena kuwarudisha nyuma waasi wa M23. Na upande mwingine pia serikali imeweza kukataa katu katu mazungumzo ya direct na waasi wa M23, huku wao wakiwa wanalazimisha mazungumzo direct na serikali kwa lengo la kuweza kuleta kai yao de sharti na waweze kutoa masharti yao ili serikali iweze kuwasikiliza, lakini imekuwa ni tofauti kabisa. Waziri wa mambo ya nje ya Rwanda amekuwa akiyazungumza sana haya na kuitaka serikali ya Kongo iweze kukaa meza moja ya mazungumzo pamoja na waasi wa M23, lakini kupitia kikao cha mawaziri ambacho kinafanyika kila Ijumaa, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kuambia mawaziri wake kwamba haitawezekana sisi kuzungumza moja kwa moja na M23 kutokana na uhalifu ambao wameufanya wa kivita. Kwa hiyo Ni lazima tutumie option ya utofauti sana ili kuweza kuwa contre, waweze kurudi nyuma, tuweze kuwalazimisha kurudi nyuma, na hivyo ndivyo hali iko inaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hilo tundo ambalo nilikuwa niko nalo mchana huu wa leo wa saa 6. Nafikiri mambo mengine pia tutakutana wakati mwingine kwa taarifa zingine. Nilikuwa na hiyo tu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Endelea kuungana pamoja na sisi ili kuendelea kupata burudani za kutosha, na hivyo itakufanya uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuisaidia hii operation na kuandikwa katika historia ya kwamba na mimi bwana niliwahi kusaidia wazalendo wakati tupo na vita na majeshi ya Rwanda ambayo yalikuwa yanaunga mkono uasi wa M23. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel, big up kwa Ramake kutoka Afrika Kusini. Chau chau wakati mwingine, na hii ni Baraka1 TV.